Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mkurugenzi, hongereni sana kwa maadhimisho.
Tunamshukuru Mungu, asante sana. Ndio.
Kuna lipi la kuzungumza? Miaka 30 mnaadhimisha. Ninajua sio kazi ndogo. Kuna magumu ambayo umeyapitia. Ninajua wewe umesimamia kichombo kwa ni mwaka sasa.
Ndio.
Huu ni mwaka wa pili.
Ndio.
Pengine kuna vitu gani ambavyo umejifunza toka umeingia madarakani na kabla ya kuingia pia, na ambavyo vimekufanya utamani kutoka kwenye CASFETA?
Nashukuru. Mimi nimekuwa mwana CASFETA toka nikiwa kidato cha pili. Nina muda mrefu sana ndani ya chombo hiki, ila katika nafasi ya ukurugenzi mkuu ndio mwaka wa pili. Nimekuwa mkurugenzi wa mkoa miaka 12. Nimekuwa katibu wa mkoa kama miaka 2. Kwa hiyo nimo humu ndani na nimekulia humu humu. Tunamshukuru Mungu kwa miaka hii 30 kwa uwepo wa CASFETA hapa nchini. Imekuwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu na kwenda mbele zake kwa unyenyekevu. Kwa sababu CASFETA ilianza vizuri, lakini ilipita katika changamoto kubwa, upinzani, na mpaka ikatokea mambo ambayo sio ya kawaida, kiasi kwamba kama sio Mungu chombo hiki kisingekuwepo leo. Lakini kwa msaada wa Mungu kupitia pia kanisa mdhamini na mlezi TAG, bado CASFETA ilisimama na inaendelea mpaka leo miaka 30. Kwa hiyo tunashukuru CASFETA imezidi kukua, imezidi kustawi. Toka ilianza ikiwa na watu, mkutano wa kwanza ulikuwa na watu 32 wakati inaanza. Leo CASFETA nchi nzima kuna idadi ya wanakasfeta 55,000 na kwa hiyo ni jambo la kumshukuru na inaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli na wadau wote, makanisa yote ya Kipentekosti ambao wanalelewa. CASFETA sio dhehebu. CASFETA ni chombo ambacho kinasimama kwa ajili ya wanafunzi wote wenye imani ya Kipentekosti. Mashuleni hatuna madhehebu, isipokuwa serikali inatoa madarasa kupitia Wizara ya Elimu na wale walimu pale, uongozi wa shule wanatoa madarasa kwamba kila kikundi kiendeshe ibada kwa misingi ya imani yao. Kuna TYCS, kuna UKWATA, kuna Waislamu na Wapentekosti. Sasa chombo chao ndio hiki CASFETA. Kwa hiyo kimekuwa ni chombo cha baraka. Vijana wengi wanatoka pale wakiwa vizuri, wamefundishwa, wameelimika na wanakwenda kufanyika baraka kubwa sana katika madhehebu yao. Wanakuwa viongozi wa Praise and Worship. Sisi mpaka leo hii tuna viongozi ambao ni wachungaji wa madhehebu mbalimbali ya Kipentekosti, zao la CASFETA. Tuna maaskofu wa madhehebu mbalimbali ya Kipentekosti, ni zao la CASFETA. Lakini kuna watumishi mbalimbali serikalini katika taasisi za mashirika na mashirika ya umma wametokana na CASFETA. Kwa nini? Ule msingi, kufundishwa, kuelekezwa, kufundwa, kuwekwa vizuri, ile tabia mtu anatoka nayo na kwenda na kuionyesha kule. Lakini sambamba na hilo, jambo lolote jema toka wakati wa mwanzo kabisa wa Biblia hata wakati wa Yesu, kila mahali lazima walipatikana viongozi bora, ndio walizaa watu bora. Huwezi ukawa kiongozi wa hovyo ukazaa viongozi bora, maana kiongozi unaonyesha njia. Sasa sisi tunashukuru sana kanisa mdhamini na mlezi, imekuwa ni chombo bora kuonyesha njia na mwelekeo hata hawa vijana sasa wa Kipentekosti kuweza kutembea katika ile njia. Wanapotoka, ikumbuke kwamba wale wanafanya ibada zao za Kipentekosti wanapokuwepo vioni na mashuleni. Lakini wakishatoka pale, hawa watu kila mmoja na dhehebu lake. Kwa hiyo wakisharudi kule nyumbani, labda weekend hawako shuleni au wamefunga, kama huku wangekuwa wamefundishwa vibaya, kule wazazi wangekuwa katika hali mbaya, makanisa yangekuwa katika hali mbaya. Lakini huku kwa kufuata miongozo na ule utaratibu wa kimalezi, hawa watoto wanatoka shuleni wakiwa vizuri, na wanapokwenda huko wanakwenda kuendelea na kile ambacho wamefundishwa. Maana huku shuleni hawajengewi misingi ya imani mingine. Kile ambacho wanafundishwa kule, maana sisi wa Pentekosti tuna namna yetu ambapo tunaendesha ibada CPCT na tunafanana, tunaamini wokovu, tunaamini. Sasa wanaporudi kule wamechochewa ule moto, wanaendelea kuzaa sasa matunda zaidi. Kwa hiyo lile kanisa linakuwa la baraka kwa sababu kuna watu sahihi, wamepata walezi sahihi, wanakwenda kufanya vitu sahihi. Kwa hiyo inakuwa ni baraka. Kwa hiyo tunazidi kukaribisha wachungaji wote, walimu wote waliokoka madhehebu ya Kipentekosti kushiriki huduma hii ya CASFETA mashuleni. Ni moja ya tatizo tulionalo CASFETA, kwamba vijana ni wengi wanaokoka, wanakuja wengi, lakini watu wenye mzigo wa huduma hii ni wachache sana. Ni wachache. Kwa hiyo tunaomba kwamba hawa mawaziri wa kesho, hawa wachungaji wa kesho, hawa sijui watumishi wa nguvu wa kesho, wainjilisti wa kesho, Watengenezwe wakiwa bado wako chini, ili kwamba utakachompandia sasa hivi atakuwa nacho na kweli hawezi kukisahau. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote, Wapentekosti ndugu zetu wengine, na mambo mengine, kwa sababu kila kunapoitwa leo imani zinaongezeka, watu wanaanzisha huduma zao zenye mtazamo wa Kipentekosti na nyingine zenye challenge, kuchallenge chombo, kwa nini imekaa hivi, wanataka wawe na vyombo vyao. Sisi tuwaombe tu kwamba hiki chombo ni kwa ajili ya Wapentekosti wote. Serikali haiwezi kutoa kila mtu anaanzisha huduma yake ya ministry yake au kanisa lake awe na darasa lake eti afundishe watoto. Hapana. Kama unaamini ni Mpentekoste, maana yake kuna chombo hiki kinawaunganisha watu wenye imani moja, wanakubaliana, waliokubaliana katika mamoja. Sasa unapokuja wewe mwenyewe tena kule unataka cha kwangu, wajitenge, waabudu kule, unawakosea hawa watoto, na pili unawajengea chuki na hasira, kitu ambacho sio kizuri katika kizazi hiki. Tumetoka huko nyuma, wakati mwingine wazazi wetu huko kulikuwa na matabaka, wakati mwingine wanachukiana, wakati mwingine hawaelewani, lakini hawa watoto inatakiwa tuwajenge katika umoja na mshikamano, ili huko tunakokwenda kanisa liwe na sura moja. Ni kweli madhehebu tofauti, lakini imani moja. Maana hatujaunganishwa na madhehebu, tumeunganishwa na imani. Unaona, makabila 12, Israeli mmoja. Madhehebu tofauti mbalimbali, lakini imani moja. Kwa hiyo hebu tuishi kwa umoja, kwa upendo, alafu tuwe positive zaidi, tujue hiki ni kazi ya Mungu, na wanakaribishwa watu wote kuja kufundisha kwa mujibu wa imani yao kwa watoto wao. Hawazuiliwa Pentekoste wote, shule ni nyingi, vyuo ni vingi. Kwa hiyo karibuni sana CASFETA, tuijenge CASFETA kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Asante sana.
Kwa muda mfupi umeingia madarakani lakini umefanya mambo makubwa sana. Pengine ulikuja na mbinu gani ambazo mwanzo hazikuwepo zikaweza kukufanya uweze, matawi umefungua mengi lakini pia members wameongezeka wengi kwa muda mfupi?
Kitu kikubwa, watangulizi wangu pia walinisaidia. Mzee Mwakisyala wakati ni mkurugenzi, baada ya uasi akawa mkurugenzi. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa tawi kule Mbeya nikiwa form 2. Kwa nilishuhudia huo mchakato namna CASFETA inavyojengwa sasa kutoka katika hali ya uasi na kuimarishwa. Na baadaye mchungaji Dr. Huruma Nkone anapokuja kuwa mkurugenzi mkuu, tayari mimi ni mratibu, ni mkurugenzi wa mkoa wa Dodoma nikianzia Morogoro. Kwa wale wote wamenifundisha na nilikuwa ninaona namna wanavyoenenda. Kwa hiyo nilichokifanya mimi sio kwenda tofauti sana na watangulizi wangu, isipokuwa kwenda kwa spidi kidogo zaidi. Lakini wale walinijengea msingi mzuri sana na nimekaa chini yao, wamenifundisha, wamenisaidia. Kwa hiyo ninachofanya bado nashirikiana nao, mchungaji Nkone bado nipo naye. Kwa hiyo ni spidi tu kidogo tumeongeza pale na rasilimali zimeongezeka pia.
Oh.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hongereni kwa maadhimisho ya miaka 30.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Tunaomba tukutambue, unaitwa kaka nani?
Jina langu linaitwa Lindeni Mwampashe, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ni rais wa CASFETA hapa nchini Tanzania.
Okay.
Yes.
Hongera sana Rais.
Amen, nashukuru sana. Asante.
Unazungumziaje maadhimisho haya ya miaka 30 ya CASFETA, na wewe umekuwa mwana CASFETA kuanzia kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Kwanza kwenye maadhimisho haya tunamshukuru sana Mungu kwamba yamekuwa ni ya faida, na tunapofanya tukio hili manake tunasherehekea matendo makuu ya Mungu, tunakumbuka vitu vingi vikubwa ambavyo Mungu amevifanya ndani ya CASFETA. Tunaona sasa CASFETA imekuja imeleta matokeo makubwa sana katika ngazi za familia, kanisa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaposherehekea maadhimisho haya ya miaka 30 tunajua kile ambacho Mungu ametufanyia. Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho sisi tunashukuru sana. Yes.
Kuna vitu gani ambavyo umejivunia ndani ya CASFETA toka umekuwepo?
Kwanza binafsi CASFETA ninaweza nikasema imenijenga kwa kiasi kikubwa kwenye maisha binafsi. Ukianza kuongelea kwa mambo ya nidhamu, tabia na hata mtandao mzima ambao niko nao sasa hivi ni kwa sababu ya CASFETA. Na hii sio kwangu tu, lakini hata kwa watu wengine. Kama nilivyosema awali, tuna watu wengi ambao sasa tunaweza tukajivunia kama mazao ya CASFETA. Tunajua fika kwamba Familia zinawahitaji watoto waadilifu na wenye maadili.
Mm.
Kanisa linawahitaji watumishi wenye maadili na uaminifu pia.
Mm.
Taifa pia linawahitaji wafanyakazi na vijana ambao wana maadili lakini pia wana uaminifu ndani yao. Na hivi vitu vyote sio rahisi tu mtu akawa navyo nje na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo CASFETA imekuwa chombo kizuri sana kwa ajili ya kuandaa hawa watu wote, na hilo sasa ni kitu ambacho sisi kama CASFETA kwa kweli tunajivunia.
Mm.
Sio mimi tu binafsi, lakini CASFETA kwa ujumla kama taifa tunajivunia sana.
Mm.
Ndiyo, ndiyo.
Kama rais, kuna changamoto gani ambayo umekutana nao katika kusimamia CASFETA? Kuna watoto ambao wanatoka kwenye mazingira tofauti tofauti na ni kizazi ambacho sasa hivi ndio kinakuwa ambacho kina changamoto sana.
Ndiyo. Okay, ninaweza nikasema pengine inaweza ikawa sio kazi kubwa kama ambavyo mtu mwingine anaweza akafikiri.
Mm.
Hii ni kwa sababu ya misingi ambayo tayari imekwisha kuwekwa.
Mm.
Sisi kazi kubwa tunayoifanya ni kuisimamia ile misingi ambayo tayari imekwisha kuwapo. Kwa hiyo automatically mtu anapokuja ndani ya CASFETA anakuja na tabia zake, hatukatai, amekuja na vyovyote alivyo, lakini anapofika, anapokutana na ule mfumo ambao tayari umekwisha kuwekwa, unaanza kumshepu.
Mm.
Kwa hiyo automatically sisi tunakuwa na kazi ambayo sio ngumu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo, na hii ni kwa msaada mkubwa pia wa kanisa letu mdhamini, kanisa la Tanzania Assemblies of God, likiongozwa na mlezi wetu mkuu Daktari Barnabas Mtokambali, ambaye kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Amefanyika baraka na amekuwa mtu ambaye amejenga misingi mikubwa sana ndani ya CASFETA. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba wana CASFETA wote sasa wanakuwa ni watu ambao akitoka ni product zinazofanana.
Mm.
Ukianzia tabia, uaminifu na kila kitu, ni watu ambao wanafanana. Yote ni kwa sababu ya misingi bora ambayo imekwisha kujengwa na kanisa letu mdhamini na watumishi wote ambao wanafanya kazi ndani ya CASFETA. Yes.
Kushukuru sana.
Amen. Ninashukuru sana.
Barikiwe.